Masaa ya jioni. Hapa tumekuja kwa ajili ya kuweka mambo wazi, na hakuna jambo ambalo tunatakiwa kulificha. Tunahitajika kusema lolote ambalo ni la kweli. Naomba msomaji ukae kwenye kiti utusomee Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza. Tuanze na maombi baadaye ili tuingie kwenye fundisho la leo.
Inasema, basi kabla ya mambo yote
Inasemaje? Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala, ndiyo.
nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Basi kwa hivyo naomba uanze na maombi, tufungulie kwa maombi.
Uketie mahali pa juu uinuliwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunasema ni asante kwa siku nyingine tena ambayo umetujalia kuweza kurudi katika viwanja hivi. Uwe pamoja nasi tunapoanza kongamano yetu ya siku ya leo. Tunahitaji Roho wako awe pamoja nasi, aguse midomo yetu na kaa la moto, tusingelionekana bali wewe uonekane. Sifa na utukufu zikurudie. Ondoa kiburi na majivuno ndani yetu, bali tuwe tu kama watumishi katika shamba lako. Bwana, acha neno hili lipenye katika nyoyo za wana wako na wapate kufanya maamuzi yaliyo sawa, ili utakapokuja mara ya pili wapate kukulaki. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amen. Basi mkutano wetu umefunguka na maombi yamefungua, maana maombi ndiyo kifunguzi. Sasa ni kuanza mada ya leo. Mada ya kwanza inahusiana na majini. Majini katika Uislamu. Maana kama kuna jambo ambao hatuwezi kuliacha ili ni kukosa kuwaelezea majini katika Uislamu wanachukua nafasi gani. Na tunapozungumzia habari ya majini, ni vizuri watu wajue majini ni akina nani. Majini ni akina nani? Biblia inazungumzia majini na jina lingine inawaita mapepo wabaya. Mapepo wabaya. Hebu nisaidie Zaburi 104:4. Zaburi 104:4 inasemaje?
Inasema, huwafanya malaika zake kuwa pepo
Kwa hivyo Mungu anawafanya malaika zake kuwa pepo. Mungu anawafanya malaika zake kuwa pepo.
na watumishi wake kuwa moto ya miali.
Basi kwa hivyo kuna malaika wa Mungu waliokuwa ni malaika wa Mungu, lakini kwa sasa wanaitwa mapepo wabaya. Walifanya nini? Nisaidie Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana 12 mstari wake ni wa 7. Malaika walioasi mbinguni walifukuzwa, walifurushwa, na walipofurushwa, walipofika hapa duniani wanaitwa malaika walioasi ama majini ama mapepo wabaya.
Eres una persona olvidadiza, ¿olvidaste alguna vez algo importante?
Hebu soma andiko hiyo.
Inasema katika 12:7, kulikuwa na vita mbinguni,
Kulikuwa na vita mbinguni,
Mikaeli na malaika zake
Mikaeli na malaika zake
wakapigana na yule joka.
wakapigana na yule joka.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Unaona hapa kuna joka na malaika zake, na kuna Mikaeli na malaika zake. Huyu Mikaeli ni Yesu. Huyu joka ni nani? Hebu soma mstari wa 9.
Inasema yule joka akatupwa,
Yule joka Akatupwa
Yule mkubwa nyoka wa zamani
yule mkubwa nyoka wa zamani
aitwaye Ibilisi na Shetani.
aitwaye Ibilisi na Shetani. Kwa hivyo joka ni Shetani, Ibilisi, naye Mikaeli ni Yesu. Kwa hivyo vita ilikuwa mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakipigana na yule joka na malaika zake. Nini kiliendelea? Endelea na andiko.
Inaendelea kusema, nao hawakushinda,
Nao hawakushinda,
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
basi wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Yule joka akatupwa,
Yule joka akatupwa.
yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Ndiyo. Kwa hivyo yule joka ambaye ni Ibilisi alitupwa pamoja na malaika zake. Kwa hivyo hawa malaika wa shetani ndio tunawaita mapepo wabaya. Baba yao ni Ibilisi, yule ambaye anawatuma, yule ambaye ni kiongozi wao ni Shetani, Ibilisi maruhumu. Yeye ndiye anaitwa baba wa mashetani, baba wa majini. Akatupwa hapa duniani. Alipotupwa hapa duniani, Mungu alimwekea nini? 25:41 kitabu cha Mathayo.
Inasema hivi katika 25:41.
Mathayo
Biblia inasema hivi
inasemaje?
25:41, kitabu ni cha Mathayo. Kisha atawaambia
Nani?
na wale walioko mkono wake wa kushoto,
Wale walioko upande wa kushoto,
ondokeni kwangu
ondokeni kwangu mliolaaniwa,
mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele
muingie katika moto wa milele.
uliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Basi kwa hivyo moto wa milele ukawekewa shetani na malaika zake. Kwa hivyo Mungu hana uzima wa milele kwa shetani na malaika zake, amewawekea moto wa milele, moto wa jehanamu. Kwa hivyo tayari shetani na malaika zake wamehukumiwa, wanagojea moto wa jehanamu. Kwa hivyo Wakristo ndani ya Biblia wamekatazwa kufanya nini? Nisaidie Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 20. Wakristo wamekatazwa kushirikiana na mashetani, kushirikiana na majini. Kwa hivyo hakuna nafasi ya mashetani kanisani, hakuna. Sasa tutakuja tuangalie tofauti iliyopo ndani ya kanisa na msikiti. Maana kanisani majini hawaruhusiwi kuingia, mashetani hawaruhusiwi kuingia. Kwa nini? Soma andiko hiyo.
Inasema katika 10:20, kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza, sivyo?
Sivyo
Lakini vitu vile wavitoavyo sadaka
vitu vile wanavyovitoa sadaka
wavitoa kwa mashetani,
walikuwa wanatoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu.
wala si kwa Mungu. Nami sipendi nyinyi
Na mimi sipendi nyinyi.
kushirikiana na mashetani.
Maliza.
Hamuwezi kunywea kikombe cha Bwana
Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana.
na kikombe cha mashetani.
Unaona, Wakristo wamekatazwa, hawawezi kunywea kikombe cha Bwana na wakati huo huo wanashirikiana na mashetani, majini, mashetani. Ni marufuku kabisa Mkristo ambaye ameokolewa kutumia mashetani. Ndio naona Mungu amekataza watu kwenda kwa majini, watu kwenda kwa waganga, maana waganga wanatumia nguvu za giza, waganga wanatumia nguvu za mashetani. Kwa hivyo waganga 1 2 1 2 1 2 1 2, waganga wanatumia nguvu za giza, nguvu za mashetani. Kwa hivyo wale wanaotumia Biblia, Biblia inawakataza kushirikiana na mashetani wala kuwaendea wenye pepo. Nisaidie 8:19, kitabu kinaitwa Isaya. Wewe Mkristo hauruhusiwi kuenda kwa watu wenye pepo ama kwa wachawi ama kwa waganga. Hiyo ni marufuku, maana hakuna Mkristo ambaye atanywea kikombe cha Bwana na wakati huo huo anashirikiana na mashetani. Mungu amekataza. Kwa hivyo ukiona leo mtu mwenye anatumia nguvu za giza, anaweza akatumia majini, anaweza akatumia mapepo. Hawa sio Wakristo. Wakristo wamekatazwa kabisa kabisa kushirikiana na mashetani. Soma andiko hiyo.
Inasema katika 8:19, na wakati watakapokuambia
Ndiyo, wakati watakapokuambia
tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
ehe, ehe, ndiyo, maliza. Unaona, Mungu anasema watu watafute habari kwa Mungu, sio kwa waganga wala sio kwa wachawi, maana waganga na wachawi wanatumikia mapepo wabaya. Kwa hivyo haufai kuwaendea wenye pepo, haufai kutumikia majini na maruhani. Kile ambacho Wakristo wanaruhusiwa ni kuwaweka huru wanaoteswa na majini. 10 mstari wa 8, kitabu cha Mathayo. Wale ambayo wanateswa na majini, Biblia inasema Wakristo wamepewa mamlaka kuwatoa mapepo, na ndio naona wanafunzi wa Yesu walipewa nguvu za kutoa pepo. Yaani Mkristo wa kweli anaamurisha mapepo wabaya watoke na wanatoka. Lakini usipokuwa Mkristo wa kweli, yale mapepo yatakushughulikia. Maana kuna wengine walikuwa Wayahudi wenye kutangatanga, walijaribu kutoa mapepo kwa jina la Yesu, lakini wale mapepo waliwalarua vibaya sana, wakawalarulia hata nguo, walienda na nguo zimelaruka. Kwa hivyo wale ambao wanaruhusiwa kutoa pepo ni Wakristo wa kweli, sio Wakristo wenye kutangatanga. No, Wakristo wa kweli wana mamlaka ya kuwatoa mapepo. Soma andiko hiyo.
Pozeni wagonjwa,
Yesu anawaambia wanafunzi wake, pozeni wagonjwa, fufueni wafu,
fufueni wafu, takaseni wenye ukoma,
takaseni wenye ukoma.
toeni pepo, toeni pepo.
Atemfanyeje? Unaona, Wakristo wana mamlaka kutoa pepo, wamepewa. Toeni pepo. Wakristo toeni pepo. Kwa hivyo mapepo Wakristo ni wa kutoa, sio wa kutolewa. Mapepo hawawezi kuwaingia Wakristo, maana Wakristo hawashirikiani nao.
Wakristo wa kweli hawashirikiani na mashetani. Kwa hivyo wamepewa mamlaka kutoa pepo, maana wao pepo hawawaingii, wao wanatoa pepo. Kwa hivyo wale ambao wanashirikiana na mashetani, hao ndio tunafaa kuwakoboa, maana mashetani wanawatesa mpaka wa leo. Biblia inasema, hebu nipe 16:17 Marko. Wakristo waliobatizwa wakaokoka wakaamini, hao wanapewa uweza wa kufanya ishara mbalimbali. Wakishika nyoka haitawadhuru, wakinywa kitu cha kuficha hakitawadhuru, na kingine watatoa pepo. Hebu soma andiko hiyo.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio,
Ishara hizi zitafuatana nao waaminio,
kwa jina langu watatoa pepo,
kwa jina langu watafanyaje?
watatoa pepo.
Unaona? Kwa hivyo wale wako na pepo, wale waaminio Yesu ni mwana wa Mungu, wana uwezo wa kutoa pepo, wana uwezo wa kutoa pepo. Na wale wanatoa pepo ni wale waaminio, sio wale hawajaamini. Ukienda kama haujaamini, mapepo yatakushughulikia, utatoka hapo bila nguo. Kwa sababu gani? Hauamini. Wale waaminio ndio wana mamlaka, kwa jina la Yesu wanatoa pepo. Hebu nipe Marko 10, Marko 10 mstari wa 18. Wanafunzi wa Yesu walipoamini, Yesu aliwatuma wawili wawili. Alipowatuma wawili wawili, wakarudi kwa furaha wakisema, hata pepo wametutii. Yaani unaamurisha pepo kwa jina la Yesu, pepo anakutii. Lakini kuna wachungaji leo badala wa kutoa pepo wanakuweka pepo. Unaona eh? Kuna makanisa ambaye watu wanaambiwa waende huko wakatolewe pepo, wanafanyiwa deliverance. Kumbe badala watolewe pepo wanawekwa pepo ingine, kwa sababu hawa wachungaji wanatafuta mapepo, wanawanunua, wanakuja nao. Ndio unaona watu wanaagushwa chini kwa kutumia nguvu za giza. Sio hiyo tunazungumzia. Tunazungumzia waaminio, wale wamepewa mamlaka, wanatoa pepo. Sikiliza hiyo, soma andiko hiyo
Inasema hivi katika 10:18, kitabu ni cha Marko.
inasemaje? Luka 10:18, kitabu cha Luka.
10:18 inasema hivi katika 10:18 Luka. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Akawaambiaje? Hebu anzia 17.
Inasema ndipo wale 70 waliporudi
Wale 70 waliporudi
kwa furaha wakisema,
kwa furaha wakisemaje?
Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Akawaambia,
Inatosha. Hata pepo wanatutii kwa jina lako. Kwa hivyo wale waaminio wakitumia jina la Yesu, hata mapepo wanatii, wanaondoka. Ndio unaona hata Yesu alipokuwa akizunguka, wale waliokuwa wanalemewa na mapepo, Yesu alikuwa na mamlaka kuamrisha mapepo watoke, mpaka mapepo wanamsihi. Hebu nisaidie 9:5 Marko. Mapepo walikuwa wanamtii Yesu, wengine wanamwambia Yesu, tunaomba utuambie tuende tuingie nguruwe. Unaona eh? Yesu akawapea nafasi, akawaambia ingieni kwa nguruwe, na nguruwe zikakimbia zikaenda mtoni, baharini. Hebu soma andiko hiyo.
inasema hivi katika 9:5, kitabu ni cha Marko. Petro akajibu akamwambia,
9:5.
9:5 Marko, ndio hiyo mwalimu.
Inasemaje?
Petro akajibu akamwambia Yesu,
Soma 5:9.
5:9 inasema hivi katika 5:9, kitabu ni cha Marko. Inasema akamuuliza, jina lako nani?
Ndio.
Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi.
Ndio. Maliza.
Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe
Palikuwa na kundi kubwa la nguruwe.
wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema,
Mapepo wakamsihi Yesu wakisemaje?
tupeleke katika nguruwe
Tupeleke tuingie nguruwe.
tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa wale pepo wachafu,
Yesu akawapa ruhusa wale pepo wachafu, wakatoka.
wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likatelemka kwa kasi gengeni,
Wapi? Ndio,
wakaingia baharini
wakaingia baharini.
wapata 2,000.
Unaona, mapepo waliamrishwa na Yesu, wakatoka watu, wakamtoka mtu ambaye alikuwa na mapepo wengi. Walipotoka wakaingia kundi la nguruwe, na bara hiyo wakateremka baharini. Kwa hivyo wafuasi wa Yesu, kile ambacho ni tofauti kabisa na wafuasi wa Muhammad ni kwa sababu wafuasi wa Yesu wana mamlaka ya kutoa pepo, wana mamlaka. Muhammad alipokuja sasa, ambaye ndiye mwanzilishi wa Uislamu na msikiti, unaona Muhammad ndiye mwanzilishi wa Uislamu na msikiti. Yesu naye ni mwanzilishi wa kanisa. Yesu ni mwanzilishi wa imani ya Kikristo na kanisa. Muhammad ni mwanzilishi wa Uislamu na msikiti. Kwa hivyo kanisani hakuna nafasi ya mapepo, lakini msikitini, Qurani 72, Qurani Suratul Jin, sura ya majini inaitwa Al-Qurani tukufu, inasemaje?
72:1 inasema, sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini
Sema nani? Unaona, kumbe yule aliyetolewa na Yesu majini lilikuwa ni kundi, walikuwa wengi. Na vile vile Muhammad anasema kundi la majini lilifanyaje?
lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini,
Kwa hivyo basi majini wakasikiliza Qur'ani wakaamini. Mstari wa 14, majini
nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu.
basi majini wakasilimu, wakasilimishwa. Mwenye alisilimisha majini si mwingine, anaitwa Mtume Muhammad, ambaye anaaminiwa na Waislamu kwamba ni mtume wao. Huyu ni mtume pekee aliyewafanya majini kuwa wenzake akawasilimisha. Na sio hivyo peke yake, alipowasilimisha majini, aliposilimisha majini, nishatoa hilo andiko huku sikia. Kwa hivyo Muhammad akayasilimisha majini. Kwa hivyo majini yakawa Waislamu. Kwa hivyo leo tunaongea msikitini kuna majini kwa sababu walisilimu. Hakuna Muislamu hata mmoja anaweza akasema msikitini hakuna majini, hakuna hata mmoja. Sasa kile kimebakia ni kuangalia Muhammad aliposilimisha majini, alisema majini ni ya kina nani katika imani ya Kiislamu. Nipe 46:29 Qur'ani.
46:29 kitabu ni cha Qur'ani. Inasema hivi katika 46:29 kitabu ni cha Qur'ani.
Inasemaje? Ndiyo,
Nakumbuke na inasema wakumbushe tulipokuletea kundi la majini
na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini.
kuja kwako kusikiliza Qur'ani.
Unaona, kwanza tunajua mkubwa wa majini ni shetani. Kwa hivyo andiko hili linasema tulikuletea kundi la majini. Kwa hivyo shetani akaletea Muhammad kundi la majini, ati waende kwa Muhammad wakasikilize Qur'ani. Walipokuja walifanyaje?
Inasema hivi kusikiliza basi, na walipohudhuria walisema kuambiana,
Ndiyo, walipohudhuria walisema kuambiana.
nyamazeni, msikilizeni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Unaona, sasa mimi ile kitu nashangaa, hawa majini walikuja kwa Muhammad wakiwa na umbile gani? Walikuwa kama nyoka ama walikuwa kama umbwa ama walikuwa kama watu? Kwa sababu majini hawana mwili kama huu tuko nao. Majini ni wanajeshi wa kiroho ambao wana kiwiliwili cha kiroho, lakini wanaweza kujibadilisha wakafanana katika maumbile mbalimbali. Unaweza ukaona ndege ukafikiria ndege ni ndege tu, lakini kumbe ni majini. Unaweza ukaona siafu ukafikiri ni siafu, kumbe ni majini. Hata unaweza ukaona kunguni ukafikiri ni kunguni, kumbe ni majini. Majini wana uwezo wa kujibadilisha badilisha. Sasa swali ambao Waislamu wa hapa Kiminini wanahitajika watujibu, na kama hawajui tuwabatize. Muhammadi, majini walikuja kwake wakiwa na umbile gani? Waislamu watasema hawajui. Hebu soma maelezo iko hapo chini.
Mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu ndivyo alivyopelekwa kwa majini, kama Qur'ani nzima na hadithi za mtume zinavyoonyesha.
Unaona, wanasema Muhammadi kama alivyotumwa kwa wanadamu ndivyo alivyotumwa kwa majini, kama vile Qur'ani inakubali na hadithi za mtume zinakubali. Alafu
Lakini namna walivyokuwa wakikutana nao hatujui sisi.
Waislamu hawajui. Waislamu wanasema vile walikuwa wanakutana nao wao hawajui, lakini
Tunayakini tu kuwa akikutana nao
alikuwa anakutana na majini.
na akiwafunza yaliyo juu yao, na wakati mwingine wakitoa jawabu nzuri kuliko za binadamu.
Kumbe majini walikuwa wanatoa jawabu. Kumbe Muhammad alikuwa anauliza swali, majini wanajibu. Muhammad anauliza swali, majini wanajibu. Sasa anasema majini walikuwa wanatoa jawabu nzuri kuliko wanadamu. Tuendelee.
Inaendelea kusema kuliko wanadamu pale walipokuwa wakisomewa Suratu Rahmani katika hizo aya, ni zipi katika neema za Mola wako mnazozikanusha?
Twende.
Basi kila mtume akifika kipande hiki walikuwa wakisema, Mola wetu, kwa yakini tunashukuru, hakuna yeyote katika neema zako tunayozikadhibisha, bali tunashukuru.
Ndio. Endelea. Tunayo. Maliza. Twende.
Na mtume aliposomewa binadamu
Wakati Muhammad aliposomea Waislamu
hawakujibu chochote.
hawakujibu chochote.
Mtume akawataharisha
Mtume Muhammad akawatayarisha Waislamu, akawaambiaje?
akawaambia, ndugu zenu
Ndugu zenu
wa kijini walijibu jawabu nzuri waliposikia haya.
walifanyaje? Unaona, Muhammad anawaambia Waislamu, ndugu zenu wa kijiji. 1 2. Muhammad anasema hivi, Aliwaambia Waislamu, ndugu zenu wa kijini, ndugu zenu wa kijini walitoa jawabu nzuri kuliko wanadamu. Kwa hivyo leo hakuna Muislamu duniani anaweza akakataa yeye sio ndugu ya majini, maana Qur'ani nakubali. Mtume Muhammad aliwaambia Waislamu, ndugu zenu wa kijibu, ndugu zenu wa kijini wametoa jawabu nzuri. Kwa hivyo majini wakawa ndugu za Waislamu, majini wakawa ndugu za Waislamu. Walipokuwa ndugu za Waislamu, ninataka niweze kuwasema jambo fulani. Hebu nichukulie kitabu kinaitwa Majini wa Manyumbani. Majini wa Manyumbani,
Niko nao mwalimu.
nipe ukurasa wa 8.
Ukurasa wa 8 katika kitabu kinachoitwa Majini wa Majumbani. Amesulumulia Yazid ibn Jabir, amesema haiwi katika nyumba
Ndio amesemaje? Haiwi katika nyumba
ambao watu wake ni Waislamu,
ambaye watu wake ni Waislamu,
ila katika dari ya nyumba hiyo
ila katika dari ya nyumba hiyo.
kutakuwa na miongoni mwa majini wa Kiislamu.
Unaona, kumbe sasa majini hawa hawa waliosilimu wanaenda mpaka nyumba za Waislamu. Katika dari ya nyumba hizo kuna majini ambao wanakaa. Swali, hawa majini wanakaa wakiwa kunguni ama wakiwa mchwa ama wakiwa nyoka ama wakiwa saburi gani? Endelea.
Inasema hivi, wakiweka chakula,
Wakiweka chakula,
inasema hivi, wakiweka chakula cha asubuhi huteremka wanakula nao,
ndio unaona majini wakiweka, Waislamu wakiweka chakula katika nyumba zao, wanateremka majini, wanakuja kula nao.
na wakiweka chakula cha jioni huteremka wanakula nao.
Unaona, haya ni mambo ambayo Waislamu hawezi sema, wananyamaza tu, wanagojea uende msikitini, hawa mabwana wakushughulikie, hawa majini wakushughulikie. Ukikanyaga kwa msikiti pap, mtu wa kwanza kukwambia karibu ni jini. Tena nyumbani kwako watakufuata. Na sio mimi nasema, ni vitabu vya Uislamu kwamba katika nyumba ya Uislamu ambayo watu wake ni Waislamu, katika dari ya nyumba hizo lazima kuwe na majini wa Kiislamu, lazima kuwe na majini wa Kiislamu. Msomaji, nipe ukurasa wa 10.
Niko mwalimu. Ukurasa wa 10 inasema
Inasemaje?
kuna baadhi ya watu huona wadudu wa aina mbalimbali
Kuna baadhi ya watu huona wadudu wa aina mbalimbali
ndani ya nyumba zao
ndani ya nyumba zao
kama mchwa, tandu, sisimizi, siafu, nyoka, nzi, tena kwa wingi.
kama mchwa, pandu, sisimizi, siafu, nyoka, inzi, tena kwa wingi.
Wanachokifanya ni kuwaua,
Unaona, wanasema hizi hawa viumbe ukiwaona kwa nyumba tena kwa wingi, kuna watu ambao wanawaua. Sasa Waislamu sio Wakristo. Halafu
na mara nyingine baada ya kuwaua hupatwa na madhara,
wanapatwa na madhara. Kwa nini?
kwani
Nani?
wanaowaua ni majini waliodhihirisha kwa maumbile ya wadudu.
Unaona, wakiua wadudu hao katika nyumba zao huwa wanaua majini. Sasa inaendelea nini?
Inaendelea kusema hivi, inasema wanaua majini waliodhihirisha kwa umbile ya wadudu wa aina mbalimbali kama nyoka na wengineo.
Ya wadudu kama nyoka. Unaona katika kitabu hicho hicho wanaambiwa wakiona nyoka katika nyumba zao wasiue.
Ndiyo namalizia kusema, ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallama amekataza kuoa nyoka ndani ya nyumba,
Twende. Hey, unafikiri kuna Muislamu atasema hiyo? Unafikiri kuna Muislamu atasema hiyo? Ati Muhammad ameamrisha Muislamu yoyote katika nyumba yake akiona nyoka asiue, afanye nini?
ila amsemeshe kwanza, huenda akawa ni majini, huenda wakawa ni majini ambao wamesilimu.
Hey. Hey. Ndugu zangu, yaani wewe uongee na nyoka ndani ya nyumba yako, ati siku tatu umekaa na nyoka. Muhammad anasema Muislamu asiue nyoka, aongee na nyoka siku tatu. Anaweza kuwa ni jini Muislamu. Angalia. Alafu mtu anaenda ati anaenda kusilimu, ati unaenda msikitini, ati kuna Mungu unatafuta. Utatafuta Mungu na njia hii? Yaani ukae na nyoka kwa nyumba, ati ni ndugu yako, ati ni ndugu yako jini aliyesilimu.
Inamalizia kusema mwenye kuona aina yoyote katika hawa nyoka, basi mnadieni siku 3
Ndio. Mnadieni siku tatu kuondoka.
kuondoka. Akionekana asipoondoka, basi muueni.
Huyo ni nani?
Huyo ni shetani Muislamu.
Huyo ni shetani.
Muislamu.
Vitu kama hii hawezi sema. Ndio unaona hakuna Muislamu anakanyanga hapa. Hakuna. Kwa sababu anajua tutaweka wazi. Waislamu ambaye tumebaki nao duniani ni Waislamu wajaa tumbo ndio wameweka mbele, ni makanyari wa msikitini. Ndio naona kazi yao tu ni kuchangisha pesa kwa Waislamu, lakini kuwaambia ukweli hakuna. Hakuna. Kwa sababu ukweli ambao unahitajika usemwe, ukisema msikiti unabaki bila viti, unabaki bila mtu hata moja. Yaani hauhitaji usome Mathayo, sijui Marko. Uislamu vitabu vyake peke yake vinatosha kumaliza Uislamu duniani. Vitabu hivyo vikisomwa vile vinahitajika. Wewe unatarajia Muislamu gani akuje akwambie majini ni Waislamu? Umewahi sikia? Si hapa juu kuna msikiti? Si kuna Waislamu hapa? Wewe umewahi kusikia Muislamu gani anakwambia majini ni Waislamu? Unaye? Leo tumesema hadharani, waje wakatae, waseme ni uongo. Sijua inawaka, si ni mchana. Hatujakuja usiku, tumekuja mchana. Kuna Muislamu anasema majini si Waislamu, apatikane leo tumuone. Hayupo. Maana tunasema kweli, na ile kweli tunasema sio wachungaji wengi watasema, sio wahubiri wengi watasema, wengine watasema. Ukisema kweli Waislamu watakasirika. Wacha wakasirike, si ni kweli? Uwadanganye kwa nini? Mimi nitafurahia sana nitakapoona Waislamu wamenunua spika kama hizi, wameanza kutangaza majini ni Waislamu. Nitafurahi sana. Lakini Waislamu wamekataa kutangazia dunia majini ni Waislamu. Badala watangazie dunia majini ni Waislamu, wameanza kutangazia dunia hata Yesu ni Muislamu. Hakuna andiko katika Biblia ama katika Qur'ani Yesu amesilimu, hakuna. Lakini kwa Qur'ani na vitabu vya Waislamu kuna andiko majini walisilimu. Hebu nichukulie Asili ya Majini ukurasa wa 20. Hata hauhangaiki, unasoma moja kwa moja inaeleweka. Sasa ile ambayo inasomwa inaeleweka hawataki, wanataka tuwahangaike ati Yesu aliingia sinagogi, sinagogi ni msikiti, kwa hivyo msikiti Yesu aliingia, Yesu ni Muislamu. Hakuna andiko Yesu kasilimu. Kwani mimi nikiingia msikitini nitakuwa Muislamu mimi? Hata leo Waislamu wakinialika msikitini, si nitaenda?
Siku na siku tukiwa Mombasa tumekaribishwa msikitini, tukatoa viatu tukaingia kwa msikiti. Tulikuwa Waislamu. Hata Yesu aliingia sinagogi. Sinagogi ni nini? Ni msikiti. Kwa hivyo Yesu ni Muislamu. Ili uwe Muislamu unahitajika usilimu, utamke shahada, ashhadu ala ilaha illallah Muhammad rasulullah. Sasa unaambiwa unataka jina gani? Unasema Abdala, Abubakari. Sasa Yesu anaitwa Yesu, Yesu ni Abubakari. Yesu ni jina la Kiislamu. Si afadhali hata wangempa jina Abubakari ama Muhammad ama Anwari. Sasa wanasema Yesu ni Muislamu na jina lake liko pale pale, anaitwa Yashua. Yashua, unaona eh? Na hiyo jina haligeuki, linakuwa Isa. Isa si Yesu, unaona eh? Yesu anaitwa Yashua, Mungu anaokoa. Jesus, Mungu ni mwokozi. Sasa wanasema ati Yesu alisilimu, si wakambadilisha jina wamuite Muhammad eh? Sasa Yesu anaitwa hivyo hivyo jina lake tu. Yule wale walisilimu ni majini. Majini walisilimu, na iko aya ndani ya Qur'ani. Waislamu tangazeni kwa nguvu zote, majini ni Waislamu. Muone kama msikiti utabaki mtu. Kuna Waislamu wengi hawajui, wakijua leo wanahama. Hebu nipe ukurasa wa 20.
Inasema ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa,
Hiki ni kitabu tumenunua kwa pesa zetu, tena tumenunua kwenye maktaba ya Kiislamu. Walioandika ni wasomi wa Kiislamu. Wanasemaje?
ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Ndio, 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 ndio.
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Akawa sasa wanahangaika nini na Yesu? Si mseme tu Yesu shetani alisilimu. Sasa shetani alisilimu, muna dalili. Kwa nini muhangaike na Yesu? Ate Paulo, ate Daudi ni Muislamu, ate Musa ni Muislamu. Ukiwauliza kuna andiko, hizi vitu zetu leo zinaongea aje jamii? Unajua jana kuliingia maji 1 2 1 2. Unajua nayo majini si mchezo. Sasa katika kitabu hiki ambacho tumekisoma kimesema majini shetani alisilimishwa na Muhamadi. Yaani Muhamadi alimsilimisha shetani akawa Muislamu. Swali, mbona Waislamu wahangaike sijui Daudi, sijui Musa, sijui Yesu, na wote hakuna andiko walisilimu. Walikufa, Uislamu kaja na Muhamadi. Sasa Waislamu wanasilimisha manabii wa Mungu waliokufa. Sasa kwa nini wasikuje watangazie mji wa hapa Kiminini? Shetani alisilimishwa na Muhamadi. Uone kama msikiti itabaki mtu. Wamebaki wale ambaye ni maamuma, ambaye hawajui, wanaenda kwa msikiti tu wanasema Allahu akbari ndungu, Allahu akbari ndungu. Hao ndio wamebaki. Lakini wale ambao 1 2 1 2, wale ambao 1 2, wale ambao wanasoma vitabu wakajua majini walisilimu, hakuna hata mmoja amebaki msikitini, wote wameondoka.
Wamebaki wale hawajui. Hata mimi mwenyewe ningekuwa Muislamu, nilipojua majini ni Waislamu ndio nikaahirisha, na hakuna siku ninaweza kuwa Muislamu. Mimi siwezi kaa dini moja na majini, ati naenda msikitini kuinama alafu tuko huko na majini tunainama. Hapana, afadhali hata nikae bila dini, lakini nikuwe na dini ambaye kabisa dini nakubali majini walisilimu, shetani alisilimu. Tena dini yenyewe inasema majini hao hao ati wakuje kwangu nyumbani wakiwa wanafanana nyoka, ati nikae na wao hapo, nisiwaulize. Wewe ukae na nyoka kwa nyumba, ati ni ndugu yako. Yaani Waislamu tunawahurumia sana. Tumejitoa tuwaambie ukweli, mtoke makanisani, tunawagoja Injili hii na wagoja mkahubiri, si kukaa msikitini kule ati mnasema mnafunga saumu, oh, mnaenda kuhiji Maka, oh, sijui mnasali sala tano kwa siku, oh, sijui mnatoa zaka na sadaka. Hapana, kujeni tuhubiri Yesu. Yesu pekee ndiye njia ya kweli na uzima. Yeye anakupea uweza. Wale wameijiwa na majini unawatoa. Sasa msikitini unafikiri kuna mtu wa kukutoa jini kwa msikiti? Kwa msikiti imamu ukiijiwa na jini, imamu anamsilimisha jini. Namwambia jini, rudia maneno haya, ashhadu ala ilaha illallah. Majini wanarudia, wanasilimu, wanatulia. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambacho lazima Waislamu wajue. Kuna Muislamu ana swali, kuna Muislamu anasema tumedanganya, jua linawaka ni mchana. Kunaye Muislamu hapa anasikiliza, anasema wewe mhubiri, wewe umedanganya, jua linawaka, kuja uniambie nimedanganya. Kunaye Muislamu anasema ni uongo, majini si Waislamu, kuja. Ni mchana, jua linawaka. Sijasemea kwa choo, nimesemea hadharani. Kama nimedanganya, karibia pale msomaji amekaa, uliza swali, nikosoe, ni challenge, kuja. Hakuna atakaye kanyaga hapo. Wale walikuja hapo walisema mpaka Ijumaa mosi. Yaani wanazagaa ati mtu wako hapa kwa msikiti hapa juu, alafu tuko hapa ati anajiandaa mpaka Jumamosi ndio akuje. Eh? Kuna mtu yoyote ana swali? Kuna mtu yoyote ana swali la kuuliza? Pia Wakristo kuna mambo tumeongea mengi. Inawezekana kuna mtu ana swali. Kuna mtu ana swali. Hey. Mupe maiki.
Niambie.
Habari yako? Angalia huku, sijui mumewekaje meza.
1 2.
Habari yako?
Mzuri.
Mimi naitwa Dasha, wewe unaitwa nani?
Mimi nakwambia jina langu. Mimi naitwa Isaac.
Isaac. Muislamu au Mkristo?
Mimi ni Muislamu.
Wewe ni Muislamu. Ulisilimu ama ulizaliwa kwa Uislamu?
Mimi nilizaliwa kwa Uislamu.
Ah, basi. Haya, kaa vizuri hapo ndio tuongee sasa. Watu kama nyinyi ndio natafuta. Sasa uko na swali ya kuuliza katika mada?
Nataka kuuliza swali.
Niulize.
Ni haya kani yasema Muhammad alisalimu majini?
Si alisalimu, alisilimisha.
Alisilimisha ndio.
Ndio, ni ukweli ama ni uongo?
Nataka sio ukweli, nataka unieleze haya yenyewe.
Ukijua utatoka Uislamu.
Nikijua ndio ndiposa nitakata kauli yangu.
Haya, mpe huyo. Kwanza nipe Qur'ani sura Jini, sura ya majini yenyewe.
Inasema
72 verse 1.
hivi katika 72.
Kwanza yeye amesema akijua anakata kauli. Yaani watu kama hawa ndio natafuta mimi.
Inasema, acha nifike aone na yeye.
Inasemaje?
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa
Sema imefunuliwa kwangu ya kuwa
kundi moja la majini
kundi moja la majini.
lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu.
Ndio. Mpe maiki kwanza. Hilo andiko limetaja majini walisikia nini?
Majini yatoka wapi na Uislamu ndugu yangu?
Ndugu yangu na ubaidi. Hiyo ni Korani tunasoma, sawa eh?
Nani aliyeandika Korani?
Nani aliandika Korani?
Yeah.
Mpe huyo. Korani 2:97.
Qur'ani 2:97
Kumbe wewe ni Muislamu na hujui nani aliandika Korani.
inasema hivi, katika 2:97 kitabu ni cha Qur'ani.
Twende.
Sema, aliyekuwa ni adui wa Jibril,
Sema Muhammadi yule aliyekuwa ni adui wa malaika Gabrieli.
basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Mpe maiki. Korani imejisemea mwenye alikuwa ni adui wa malaika Gabrieli ndiye aliteremsha nini?
Wewe umenichanganya pale hivi ndugu yangu.
Ndugu yangu, mimi nataka hivi, tafadhali sikiliza, unajua hapa si ushabiki, sawa eh?
Yeah. No, sio kuchapati.
Naomba tusome Qur'ani vile iko. Kama haujui useme siku anajua. Mpe arudie.
No.
Mpe arudie. Na uangalie. Paulo mwekee vizuri anaona. Inasemaje?
Sema, aliyekuwa ni adui wa Jibril,
Kuu yule aliyekuwa ni adui wa malaika Gabrieli.
man kana aduwan li Jibrila, basi huyo adui fa innahu ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Basi Mpe maiki. Kumbe adui wa malaika Gabrieli ndiye aliteremsha nini?
Korani, si ndio?
Na adui ni nani wa malaika? Adui wa malaika ni nani?
Shetani.
Kwa hivyo shetani ndiye aliteremsha nini?
Korani, si ndio?
Si mimi nasema. Unasema si ndio, si ni hivyo? Sasa wewe nikuulize, umewahi ambiwa na msikitini hivyo?
Sijawahi ambiwa hiyo.
Umewahi ambiwa majini ni Waislamu?
La hasha.
Mpe huyo usikie. Qur'ani 72 mstari wa kwanza, soma vizuri kwa taratibu.
72:1 kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio.
Inasema
Tena amesema amezaliwa ndani ya Uislamu. Ehe.
hivi katika 72:1 kitabu ni cha Qur'ani.
Twende.
Sema,
Muhammad anaambiwa waambie Waislamu,
imefunuliwa kwangu ya kuwa
imefunuliwa kwa Muhammad ya kuwa
kundi moja la majini
kundi moja la majini
lilisikia Qur'ani likasema,
lilisikia Qur'ani likasema,
hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini.
maliza. Kwa hivyo mpe maiki, majini waliamini kitabu gani?
Korani, si ndio?
Si ni hivyo, si ati ndio, ni hivyo.
Sawa, nimesikia
Mpe maiki, au usiende, kaa, wewe shika huyo mtu Paulo. Asitoke hapo wewe. Kaa kwanza ndugu yangu Isa. Hatujamalizana. Soma mstari wa 14.
Nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu.
Mpe maiki. Majini wanasema walifanyaje?
walisilimu, si ndio?
Mtu akisilimu anakuwa wa dini gani?
Muislamu.
Kwa hivyo majini ni wa dini gani?
Wacha nikuulize swali ndugu yangu, wacha kunipeleka spidi hivyo, wacha hivyo.
Haya, twende polepole. Unauliza nini?
Sawa. Wewe ndugu yangu uliokoka, si ndio?
Mimi nimeokoka.
Sawa. Kulingana na vile umeweka hapa Korani na Biblia, si ndio? Sasa nataka nikueleze ndugu yangu, kulingana na Uislamu peke yake ndio lisilimu majini ama kuna kanisa lingine?
Hakuna majini peke yake ni Uislamu.
Sasa ndugu yangu, mimi nasema hivi, sijawahi sikia historia kama hiyo, lani leo ndio nimeyasikia.
Ndio Mungu alikuwa anakutafuta akulete hapa ndio tukukomboe. Hebu mpe huyo sikie. Hebu nipe kitabu kimeandikwa na mashehe wa msikitini.
Ukurasa wa 32.
Inaitwa Ulimwengu wa Majini,
Kimeandikwa na mashehe wa Kiislamu.
ukurasa wa 32.
Ndio mimi nasema Waislamu wako msikitini ni wale hawajasoma na hawajaambiwa. Sisi tulitoka baada ya kujua hivi tukaaga Uislamu.
Inasema wasiokuwa Waislamu huikashifu dini ya Kiislamu kwa kudai kuwa ni dini ya majini.
Hey, twende kwamba hey, twende.
Hatupingi,
Waislamu wanasema hawapingi, kwani majini hey,
kwani majini miongoni mwao wapo Waislamu.
mpe maiki. Majini wako nani?
Waislamu, Muislamu,
Na wewe ni Muislamu na Muislamu wanaitanaje?
mandugu
Kwa hivyo wewe ni ndugu wa
Waislamu,
na majini ni
sielewi majini bwana, sielewi ashara.
mpe huyo. Malizia.
Inasema wasiokuwa Waislamu huikashifu dini ya Kiislamu kwa kudai kuwa ni dini ya majini.
Hey, ndio twende. Hey, maliza.
Jibu, hatupingi, kwani majini miongoni mwao wapo Waislamu na wala hawana kitabu kingine Qur'ani na hawana mtume mwingine ila Muhammadi.
Jibu. Kwa nini? Hey, hey, maliza. Hey, isipokuwa na hawana isipokuwa mpe. Kwa hivyo kitabu cha majini kinaitwaje?
Kitabu cha majini sasa ni Korani
Na mtume wa majini?
Muhammad, si ndio?
Hey, sasa wewe leo ninataka uje kwa Yesu uokolewe, maana majini wamekutesa kwa muda mrefu, ni vile hujui. Sasa tunataka hivi, Yesu akusafishe, akuoshe, akuokoe. Uko tayari?
Ndugu yangu, sitakuwa tayari hivyo.
Kwa nini hujakuwa tayari ndugu yangu? Unataka kuendelea kuwa ndugu wa majini?
Mimi nitakuwa Muislamu nikiwa naendelea kuangalia maisha yangu vile itakuwa inani.
Hey. Hapana ndugu yangu, huwezi jua kesho. Leo ndio yako. Na leo mimi nimekuja hapa ndio nikusaidie ndugu yangu. Hakuna Muislamu, sikiliza kidogo. Hakuna Muislamu duniani anaweza akakwambia hiyo. Na wewe ni mzee, naona uko na miaka mingi. Wewe ni mtu uko na miaka kadhaa. Kama hiyo miaka yote na umezaliwa Uislamu na haujawahi ambiwa majini ni Waislamu, nani atakwambia ndugu yangu? Na sio hivyo peke yake. Hebu mbe usikie. Hebu nipe Qur'ani 10:102. Hata mtume wako anangojea jehanamu. Sasa unangojaje wewe jehanamu, wewe na mtume wako?
10:102, kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio. Hey,
Inasema hivi: basi wanangoja jingine ila kuwajia mfano wa siku za adhabu
inasemaje? Basi ndio. Unaona wanagoja hapo. Haya inasema watu wanagoja siku ya adhabu.
zilizowafika watu waliopita kabla yao.
Ndio.
Sema, basi ngojeeni,
Muhammad sema gojeni siku za adhabu.
mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Sema hiki. Kama Muhammad anangoja adhabu, wewe unangoja nini? Kama mtume wako anangoja adhabu, ndugu yangu, wewe unangoja nini? Unajua mtume wako alichukua mtoto wa wenyewe wa miaka 6 akaoa. Unajua hivyo?
Sijajua.
Nikuonyeshe. Mtu usikie. Mtu akichukua mtoto wako wa miaka 6 utafurahi?
Siyasahau.
Wewe nauliza wewe, una mtoto?
Si ndio? Niko na watoto, sio mtoto.
Mtu akichukua msichana wako akiwa na miaka 6 amfanye kuwa bibi yake, utafurahia?
Sifurahi.
Mpe huyo nikuonyeshe mtume wako. Nichukulia Lulu la Majani ukurasa wa 484. Muhammad alichukua mtoto wa wenyewe anaitwa Aisha akamuoa akiwa na miaka 6. Wewe niambie huyo mtume wenu kama angekuwa hai leo, hangekuwa jela.
489.
84.
Inasema, angalia tusome na wewe hadithi ya Aisha
Hey. Hadithi ya Aisha.
radhiallahu anha,
Huyu Aisha ni mke wa Muhammad anaitwa Aisha.
amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama
Anasemaje? Mtume sallallahu alaihi wasallama amenioa.
amenioa nikiwa binti wa miaka 6.
Mpe maiki. Alioa binti wa miaka ngapi?
Sita.
Ni wa kweli huyo mtume kweli?
Sio kweli bwana.
Sasa kama mtume anaoa mtoto wa miaka 6, alafu anasema ni mtume wako, Huyo ni mtume wa kufuata kweli, ndugu yangu?
Sio ukweli bwana, hata nimeona kweli yenyewe.
Kabisa kabisa. Alafu kitu kingine ndugu yangu,
Nimeshaamini sasa.
Mungu akubariki ndugu yangu. Mimi nataka nikuongoze kwa sala ya toba.
Haya, sawa.
Ninataka tuombe na wewe kidogo tu, kwanza kidogo nikuonyeshe. Hebu mpe huyo. Hebu nipe kitabu kinaitwa Ulimwengu wa Majini ukurasa wa 10. Tena huyo mtume mwenyewe alirogwa.
Ulimwengu wa Majini ukurasa wa 10.
Ndiyo.
Inasema hivi katika Ulimwengu wa Majini ukurasa wa 10 inasema, ndugu
Ndiyo. Ndiyo. Inasemaje? Ndugu msomaji,
msomaji, ni kosa kupinga kuwepo kwa uchawi,
ni kosa kupinga kuwepo kwa uchawi, kwani uchawi
kwani uchawi ni jambo ambalo lipo tangu kale kama ilivyoelezwa ndani ya Qur'ani.
ndiyo maliza.
Na isitoshe
Na isitoshe
hata mtume wetu Muhammadi
hata Mtume Muhammadi, mpe maiki, unapata mtume analogwa.
alirogwa.
Ndugu yangu,
Nimeamini ndugu yangu bwana.
naomba nikuombee. Unaitwaje?
Koka bwana.
Nataka uokoke saa hii. Unaitwaje? Mimi nikuombee.
Mimi nilikwambia naitwa Iza.
Hey. Bas, sasa leo nataka nikuombee na utaitwa, ninakupa jina.
Jina siku ya leo leo.
Leo. Yaani unaokoka. Hebu mpe huyo Wakorintho wa pili 6:2.
Wakorintho wa pili 9:2.
6:2 Wakorintho wa pili.
Tuulize Mungu Isa aokoke leo ama kesho?
Ndio, na leo tunampea jina, anaitwa Timotheo.
Inasema Wakorintho wa pili 9:2 6:2 inasema hivi, kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia,
Ndio. 6:2, 6:2. Hey. Inasemaje? Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia,
siku ya wokovu nalikusaidia.
siku ya wokovu nalikusaidia.
Tazama Isa, wakati uliokubalika ndiyo sasa.
Tazama Isa, maliza.
Tazama Isa, siku ya wokovu ndiyo sasa.
Hey, unaokoka saa hii, sio kesho. Uko tayari?
Sawa, niko tayari bwana.
Haya, tunaomba na wewe pamoja. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu, asanti kwa ajili ya hii roho ya mtumishi wako Isa ambaye amekaa katika msikiti kwa muda mrefu tangu alipozaliwa akalelewa na wazazi wake, lakini hajawahi patana na ukweli ambao amepatana na hao siku ya leo. Sasa Mungu wa mbinguni, nakuomba uweze kumfanya Isa kuwa mtumishi wako, umpe Roho wako Mtakatifu aweze kukutumikia siku za maisha yake ambazo zimebaki. Umembariki na watoto na familia. Bwana, ninaomba familia yake pia uikomboe, waweze kuwa viumbe vipya wakutumikie Bwana, wasije wakapotea wakati unaporudisha ufalme wako, waweze kupatikana katika wale watakaorithi ufalme wa milele. Jina lako liweze kutukuzwa, na ni katika jina la Yesu tumeomba, amen. Isa, kuanzia leo wewe si Muislamu, tunakutayarisha kwa ajili ya ubatizo wa maji mengi uweze kubatizwa. Naomba umpee huyo namba yako ya simu. Paulo, chukua namba ya simu. Aha, mtumishi karibia hapo, chukua namba ya simu ya Isa, alafu na tujue mahali anakaa, tumtembelee pamoja na familia yake. Haya, kuna mwingine mwenye swali? Kuna Muislamu hapa anaweza kumrudisha Isa msikitini kwa hoja hapo? Kunaye Muislamu ambaye anasema ya kwamba leo Isa arudi kwa msikiti kwa hoja? Ndio nikawaambia hivi, Waislamu ambao wamekubali kusoma wameuacha Uislamu. Uislamu umebaki maamuma, watu ambao hawasomi, wale mabumbumbu, watu ambao Qur'ani hawasomi, hadithi za Mtume hawasomi, hao ndio wamebaki msikitini. Lakini wale wamesoma historia ya Uislamu na wakasoma historia ya Mtume Muhammad, wamehama Uislamu, wameuacha Uislamu. Kuna mtu mwingine ana swali, hata kama ni Mkristo. Mkristo yoyote ana swali, anaweza akauliza. Tumezungumzia habari ya Sabato ya Mungu. Sabato ya Mungu sio Sunday. Sabato ya Mungu ni Jumamosi. Sabato ya Mungu ilibadilishwa na mtu ambaye anaitwa mtu wa kuasi, Antichrist, akapeleka Sunday. Sunday ni sabato badia. Jumamosi ndiyo sabato ya Mungu. Kuna mtu ana swali, anaweza akauliza. Watu wa Sunday, njooni na nyinyi mtetee, maana Sunday mmezaliwa mkajipata ndani, iko na siri kubwa fiche hapo. Kuna siri kubwa fiche Sunday, watu hawajui.
Kuna mtu yoyote? Kuna mtu yoyote ambaye ana swali? Kuna mtu yoyote ambaye ana swali yoyote anaweza akauliza? Kuna Muislamu yoyote ana swali? Kuna Mkristo yoyote ana swali? Kiti unakalia hapo, unakalia kwa kiti, unauliza swali kama una swali. Sabato ya Mungu ni Jumamosi, kuanzia Friday. Leo jua likitua, Sabato ya Mungu imeingia. Mpaka kesho jua likitua, Sabato inaisha. Hauhitajiki ufanye kazi ya namna yoyote. Kama una swali uliza. Ndio hicho kiti kiko hapo, mahali Muislamu alikaa, pia wewe kaa uliza swali. Kuna mtu yeyote ana swali? Hey, hata watu wa Jumapili ulizeni, watu wa Katoliki tuliwaonyesha namna ambavyo mmebadilishiwa sheria, mkaletewa masanamu kanisani. Wewe umekunywa pombe, wewe ni Muislamu, au utakunywa pombe? Aida baraka. Lakini huyu na vile naona hata nimuangalie. Haya, kaa kaa kaa. Wewe ni Muislamu. Leo ndio siku yako na wewe utasema bye bye Uislamu. Haya, mpe maiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu na
Wewe si Muislamu hata uongo. Hapana, wewe umekunywa pombe na unanidanganya.
Haya, tuonane ndugu.
Uongo ni dhambi. 1:14 Malaki.
1:14 inasema hivi katika 1:14 kitabu ni cha Malaki, Biblia inasema, lakini na alaaniwe mtu mwenye kudanganya.
Malaki inasemaje? Ndiyo. Mwenye kudanganya alaaniwe. Kuna mtu ana swali? Kuna mtu ambaye ana swali? Wakristo, kama mna maswali, ibada zingine fake ambazo ziko, kanisa la Mungu ni moja. Kama hapa Kimilili kuna kanisa 100, Mungu makanisa 99 hajui. Hizo ni kioski za watu. Mungu ana kanisa moja. Ukitaka kulijua kaa kwa kiti. Ubatizo wa kweli ni kuzamisha ndani ya maji. Wale ambao hawajazamishwa hawajabatizwa. Wale ambao ni wa kanisa hili la kuvaa nguo ya white wanabatizwa kupita chini ya bendera. Kaeni hapo niwasaidie. Hiyo kanisa imewadanganya. Ona chekelea Muislamu na unakaa tu yeye. Kaeni hapo niwasaidie. Ubatizo wa maji mengi ndio unahitajika, hakuna ubatizo mwingine. Kanisa la Mungu ni moja. Mtu akifa haendi peponi, anaenda kaburini, atafufuliwa siku ya mwisho. Kama una swali uliza. Ulizeni, ulizeni, ulizeni maswali. Leo ndiyo siku ambaye uko nayo. Uliza kile anataka uelewe, uelewe. Hakuna mtu anajua siku ya kuzaliwa Yesu. Ni sikukuu haramu iliyowekwa na wapagani. Ati Yesu alizaliwa Disemba. Hiyo ni sikukuu ya wapagani, sio ya watu wa Mungu. Ndio unaona ni sikukuu inafanya maasi. Watu wanakunywa pombe kupindukia. Ati ni Yesu anasherekea. Yesu gani mnasherekea mnakunywa pombe? Kuna mtu ana swali? Nataka niulize kama kuna mtu ana swali. Nataka kupeana microphone kwa mwalimu wa pili. Kama una swali uliza, nikujibu swali lako. Siku ya Sabato, mtu akifa, ubatizo wa kweli, Roho wa Mungu. Ukitaka kujua Roho wa Mungu anavyofanya kazi, uliza. Zaka na sadaka unataka kujua namna inavyotolewa, kaa.
Huyu kijana hapa kuna swali mwalimu.
Huyu wa nini?
Ninachoona naogopa kukaa kwa kiti.
Hebu mpe maiki, simama hapo umpe maiki huyu.
Acha nimpe hapa mic. Oh, anaogopa kuongea.
Haya, kuna mwingine. Haya ndugu yangu, karibu chukua microphone ufundishe watu habari za familia, maana familia pia nayo inahitajika waweze kusaidiwa. Hakuna Muislamu mwingine ana swali? Hakuna Muislamu mwingine ana swali? Basi karibu.
Basi ningependa kushukuru mwalimu ambaye ametoka hapa ndani.
Ametuonyesha mambo makubwa kweli kweli, na ndio maana huwezi kuona mtu wa uongo akakuja hapa, kwa maana hapa ni ukweli tu peke yake. Kwa hivyo wapendwa, tunawakaribisheni, tutakuwa tukiendelea namna hiyo hata wakati wa jioni pia tunawakaribisheni katika kipindi cha unabii, tuweze kujua ya kwamba kuna manabii wa kweli na kuna manabii wa uongo. Nataka niweze kuanza katika kipindi cha ndoa. Hapo jana tuliweza kugusia mambo mazuri ambayo yanayotuongoza jinsi tunavyokaa katika ndoa zetu. Mwalimu msomaji, ningependa uweze kunipa andiko katika kitabu cha Waefeso 5 aya yake ni ya 22. Nataka niweze kudondoza kidogo, niweze kuweka msingi. Leo mada yetu ya leo tunazungumzia mwanaume mzuri. Usiondoke, mwanaume mzuri, mwanaume mpumbavu.
Biblia inasema, enyi wake watiini wenu waume zenu kama kumtii Bwana wetu,
Inasema namna gani? Enyi wake. Ehe. Andiko inasema kazi ya mwanamke ni kumtii mume wake. Endelea msomaji.
kwa maana mume ni kichwa cha mkewe.
Hey. Unaona sasa, mume ndiyo kichwa cha familia, lakini hapa siku hizi unapata kuna wanawake wengi ambao wamekuja wanasema ya kwamba nao wanataka kuwa mabwana katika nyumbani, lakini hiyo ni kinyume. Hata uende kanisani, hata uende msikitini, uanze kuimba ukiruka, maandiko inasema ya kwamba kila mwanamke lazima aweze kumtii mke wake. Msomaji, hebu tuende 25. Nasema namna gani kuhusu waume?
25 nasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa.
Hey, enyi waume, endelea. Kazi ya mwanaume ni kumpenda mke wake aliyemuoa, sio kuangalia wanawake wengine. Hapana, hiyo tumeangalia kwamba maandiko inasema ya kwamba kazi ya mwanaume ni kumpenda mke wake, kazi ya mwanamke ni kumtii mume wake. Tukaweza kutongoza kidogo ya kwamba tukaangalia mwanamke mzuri anakaa namna gani, tukaangalia mwanamke mpumbavu anakaa namna gani. Msomaji, hebu tuondoshe kidogo mwanamke mzuri anakaa namna gani katika kitabu cha Methali 31 aya yake ya 10 nasema namna gani?
Mithali 31
31 aya yake ya 10 andiko inasema namna gani?
aya yake ya 10 nasema, mke mwema ni nani awezaye kumwona?
Mwanamke mwema nani awezaye kumuona?
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Kima chake kinapita kima cha marijani. Twende.
Moyo wa mumewe
Anasema ya kwamba moyo wa mume wake unafanya namna gani?
umwamini, wala hatakosa kupata mapato.
Unamwamini. Endelea msomaji. Unaona sasa, huyo ni mwanamke mzuri. Mwanamke mzuri anakaa namna hiyo. Lakini kuna ule ambao tuliweza kuangalia jana tena tukaona pumbavu anakaa namna gani. Kitabu hicho hicho, katika kitabu hicho hicho cha Methali 9 aya yake ya 13. 9 aya yake ya 13. Maandiko inasema namna gani?
9 aya yake ya 13 Biblia inasema, mwanamke mpumbavu hupiga kelele,
Mwanamke mpumbavu yeye anapiga kelele.
ni mjinga
Ukiona mwanamke anayepiga kelele nyumbani kwake kila siku analia mpaka mwanaume anaumia, huyo ujue ya kwamba ni mpumbavu. Twende.
hajui kitu.
Mwanamke huyu ambaye anayepiga kelele kila siku nyumbani kwake, akiona bwana yake, unajua, wacha niwaambie wanawake wenye mnanisikia, mwanaume ambao unaokaa katika nyumba yake ni mfalme. Na wewe ukitaka kuitwa queen lazima uweze kumheshimu huyo mwanamke ambaye huyo mwanaume mwenye hako katika nyumba yako. Mfalme sio mtu wa kupigiwa kelele, mfalme sio mtu wa kuweza kudharauliwa, mfalme ni mtu wa kuheshimiwa. Somaji, hebu tuende 6 aya yake ya 13 tuweze kuangalia ilikuwa inasema namna gani.
6 aya yake ya 13 Biblia inasema,
Nataka uweze kujua mwanamke pumbavu jinsi anavyokaa. Msomaji, twende kazi.
hukuonyesha kwa macho,
Unaona sasa, mwanamke pumbavu anakonyeza kwa macho. Anapokuangalia mwanaume yeyote anaanza kufinya macho, yani anafinya mwanamke pumbavu. Hata kama ni wako ambao umeoa. Ukiona mwanamke ambaye amekata ziriti mpaka hapa juu ya matako hapa akitembea, huyo ni mwanamke pumbavu, anakaa kipumbavu. Huyo ni malaya, huyo ni malaya.
Hiyo sio mwanamke ambaye uko nayo. Ukiona mwanamke ambaye amekata nguo yake anataka aweze kuonekana mpaka hapa juu, jua ya kwamba huyo sio mwanamke ambaye uko nayo. Twende msomaji, inasema namna gani?
Unena kwa miguu,
Ananena kwa miguu. Unaona sasa, mwanamke pumbavu anaanza kuandika chini kwa vidole, ananena kwa nini? Kwa miguu. Endelea msomaji.
huashiria watu kwa vidole vyake.
Unaona, niliwaambia jana, akitembea akirusa kwa mikono, mkono inafanya namna gani? Anaashiria watu kwa mikono yake. Huyo ni mwanamke pumbavu. Twende msomaji.
10 anasema muna upotofu moyoni mwake, muna upotofu moyoni mwake,
Anasema namna gani? Muna upotofu moyoni mwake. Endelea msomaji.
uchunga uovu daima, upanda mbegu za magomvi.
Unaona sasa, mwanamke pumbavu, hata wewe ni shahidi, kama ulioa mwanamke pumbavu, lazima watakuwa wakigombana gombana na majirani, lazima watakuwa wakigombana gombana na watu ambao wanaokaa katika dunia yote, yaani kila mahali, watu kijiji na mchua. Maliza andiko, twende maliza.
Ndio inasema basi msiba utampata kwa ghafla,
Unaona sasa, musifa unafanya nini?
unampata kwa ghafla.
Unampata kwa ghafla. Msomaji, hebu tuweze kuenda tuangalie kwamba mwanamke huyu pumbavu anakaa namna gani. Ukiona akivaa mavazi yake, mwanamke pumbavu, mwanamke maraya, hata akitembea soko hii ajifichi, anaonekana. Hata Biblia tangu zamani ilikuwa inatambua. 7 aya yake ya 10, msomaji, kitabu hicho hicho tuweze kuangalia.
Aya inasema natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba,
Tazama mwanamke akamkuta huyo mwanamke ana mavazi ya nini? Ya
mwerevu wa moyo.
Unaona, wacha niwaambie wana wa Mungu, anakuwa mwerevu wa moyo, yaani ukaidi. Mavazi ni ya kikahaba. Wewe unataka kuniambia mavazi ya kikahaba ni yale ambayo mtu anavaa mpaka kuelekea chini? Unataka kuniambia kwamba mavazi ya kikahaba ni yale mtu ambaye anajifunga vizuri isionekane? Mavazi ya kikahaba ni hii watu wanavaa, anaonekana katika huko upande ya nyuma imepunda. Hata saa hii unapata wanawake wengi wameenda wametafuta madawa, wamepiga sindano hii. Wakipiga sindano hii, tako moja linanona, tako lingine linafanya namna gani? Linakonda. Sasa anakuwa suppressed. Naona sasa huyo ni mwanamke pumbavu ambao tuliweza kumwangalia. Somaji, hebu nipe katika kitabu cha Ruthu 3 aya yake ya 3 niweze kumalizia pale kuhusu mwanamke mzuri jinsi anavyokaa, anastahili akae namna gani.
Hiyo
Kuna wanawake ambao wako katika duniani ambao tuko nao, wengine wanawake wako lakini hawajawahi ona maji. Mwanamke akipita namna hivyo, mwanamke akipita namna hivyo anaonekana ako useless, yani ananuka, ni ufundo peke yake. Msomaji, nipe andiko kitabu cha Ruthu 3 aya yake ni ya 3. Inasema namna gani?
Kitabu cha Ruthu
Ruthu 3 aya yake ya 3 inasema namna gani?
3:3 inasema, basi wewe oga.
Inasema namna gani? Mwanamke mzuri lazima aoge. Unajua, tulia msemaji, wanawake wengi hawaogagi, wanatembea tu, vumbi inawapiga, vumbi inawapiga, vumbi inawapiga. Sasa anaenda kwa malazi akiwa amechakaa, akiwa amechafuka. Andiko inasema namna gani? Msemaji, rejelea andiko.
Inasema basi wewe oga,
Inasema basi mwanamke aliye mwerevu lazima mzuri, lazima aoge, alafu ajipake mafuta, ajivike mavazi yako unapoenda kwa kitanda chako leo jioni.
ujipake mafuta, ujivike mavazi yako.
Wanawake mpo? Kama wanawake mnanisikia, msikie leo. Usiende kulala kabla hujaoga. Usiende kwa kitanda chako kabla hujaoga. Wanaume hawapendi mwanamke mchafu. Msemaji, twende kazi.
Inasema kisha uende kwenye uga,
Unaona sasa, una uoge, ujipake mafuta vizuri ndio uweze kwenda nini? Kwenye uga. Endelea msomaji.
walakini usijionyeshe kwake mtu yule.
Tulia msomaji, asante sana. Tumezungumzia wanawake. Nimewaambia ya kwamba mada yetu ya siku ya leo ni mwanaume mzuri na mwanaume pumbavu, vile anavyoonekana. Msomaji, iweze kuwa sawasawa, maana tunatembea kama umeme.
Hiyo.
Tunaomba. Baba wetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa maana utakuwa pamoja nasi na umekuwa pamoja nasi tangu tuanze mkutano huu. Asante kwa maana unaendelea kujitukuza na utapewa sifa milele na milele. Tunapozungumzia mada hii ya mwanaume mzuri jinsi anavyokaa na kitu kionyesha mwanamke Mwanaume mpumbavu jinsi anavyokaa, watu wako waweze kupata neno hili na waweze kuokoka. Naomba hayo kwa imani katika jina la Mwokozi wetu. Amen. Msomaji, nipe katika kitabu cha Mathayo 19 aya yake ya 4. Tunamwangazia sasa mwanaume mzuri anakaa namna gani. Leo tunamwangazia mwanaume mzuri anakaa namna gani. Msomaji, twende kazi. Kitabu ni cha Mathayo 19 aya yake ni ya 4. Inasema namna gani?
Mathayo 19 aya yake ya 4 inasema, akajibu akamwambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke?
Yesu anasema namna gani? Akajibu akamwambia, aliumba mtu mmoja. Ye Mungu aliyeumba Adamu na Hawa aliumba mtu mume na mtu nini? Mtu mke. Twende msomaji. Akasema Yesu,
Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye,
kwa sababu hiyo, huyo sasa ni sauti ya Yesu. Najua ya kwamba kuna watu wengine ambao wanakaa kisoro hawaoi, na kuambia ya kwamba hiyo sio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ndio hayo ambayo Yesu anasema ya kwamba mwanaume mtu atafanya namna gani? Soma maandiko sasa.
atawacha babaye
Mtu atamwacha baba yake
na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Unaona sasa, hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Hivyo ndivyo andiko linavyosema. Msomaji, hebu sasa tuweze kwenda katika kitabu cha Methali 14 aya yake ya 26 tuweze kumwangazia mwanaume mzuri anakaa namna gani.
Methali 14:26 inasema,
Methali ni 26 inasema namna gani? Twende 26.
14:26 inasema, kumcha Bwana ni tumaini imara,
Mwanaume mzuri lazima aweze kumcha Bwana, lazima aweze kutembea katika njia zilizo sawasawa. Huyo ndio mwanaume mzuri. Twende msomaji.
watoto wake watakuwa wakimbilio.
Unaona sasa, hata ukienda nyumbani saa hii jioni, ukiona watoto wako hawakukimbilii, wewe sio mwanaume mzuri, wewe ni mwanaume pumbavu. Maana lazima uweze kuangalia mwanaume anapoingia katika boma, lazima watoto wakuje papa papa papa, kwa sababu mwanaume mzuri akienda nyumba yake hawezi kuenda na mikono mitupu, lazima aweze kubeba vitu hapa katika handbag yake. Akienda nyumbani anapeana kwa familia yake. So watoto wanapomuona wanakimbilia, wanafurahia. Msomaji, twende kazi.
Leo 26 inasema, 27, kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima.
27 inasema nini? Naona sasa mwanaume mzuri lazima uweze kumcha Bwana. Msomaji, hebu tuweze kumwangazia mwanaume mzuri huyu anakaa namna gani? 29 aya yake, 29 aya yake ni 5, kitabu ni cha Yeremia. Kitabu ni ya Yeremia 29 aya yake ni ya 5, usome mpaka 6.
Yeremia 26 29 aya yake ya 5.
Tafadhali mkono wako ukuwe kama wapaka jameni, usiende kwa sababu tunataka kukomboa wakati. Twende.
Jengeni nyumba
Maandiko inasema ya kwamba ujenge nyumba.
mkakae ndani yake,
Mwanaume mzuri lazima aweze kujenga nyumba. Mwanaume mzuri lazima aweze kujenga nyumba. Endelea msomaji.
kapandeni bustani mkale matunda yake.
Unaona sasa, andiko inasema ya kwamba pandeni bustani mkakule nini. Kwa hivyo mwanaume mzuri sio yule mwenye ako na rumu hapa na mwingine ameoa pande hii, kijana ameoa pande hii, kijana mwingine ameoa pande hii. Hapana, mwanaume mzuri lazima aweze kujenga nyumba yake, aweze kuishi pamoja na mke wake pamoja na watoto wake. Endelea msomaji.
6, oeni wake.
Hey. Unaona sasa, mwanaume mzuri lazima aweze kufanya namna gani? Kuoa. Lakini sio yule mwenye unakaa. Wacha niwaambie wana wa Mungu, siku hizi watu wengi ambao ni wanaume wengi wamejidanganya kwamba hawaoi, lakini wanapopatikana na watoto wadogo wadogo katika njiani hapa, wanapopatikana na watoto wadogo katika sehemu nyingine, hata sikiliza, mwanaume akafika mahali ambaye ananajisi hata ng'ombe, ananajisi hata kile kitu ambacho kimeshinda mwanadamu peke yake. Wana wa Mungu, nataka niweze kuambia punda peke yake ndio mwanadamu hata wahi najisi, lakini kuku mwanaume amefanya namna gani? Ameenda naye. Kondoo mwanaume amefanya nini? Ameenda naye. Lakini punda peke yake ndio imeshinda mwanadamu, kwa sababu angekuwa ameinajisi.
Nini? Kwa sababu mateke yake ni kali. Tunamwangazia mwanaume mzuri. Msomaji, nipe 15 aya yake ya 30, kitabu ni cha Methali 15 aya yake ya 30. Tunamwangazia mwanaume mzuri anakaa namna gani?
Biblia inasema mng'ao wa macho yake, nitarudia, mng'ao wa macho,
Anasemaje? Unaona, mwanaume mzuri anapoenda katika nyumba yake, akitembea akienda katika nyumba yake, anakuwa na mng'ao wa macho. Sio mwanaume ambaye anatoa, fungua mlango, nani yako hapa, umepika nini? Huyo sio mwanaume mzuri. Mwanaume mzuri anapoenda katika nyumba yake, macho inastahili ikae namna gani? Msomaji, soma andiko.
mng'ao wa macho hufurahisha moyo,
Mng'ao wa macho. Unaona sasa, mng'ao wa macho unafurahisha nini?
moyo.
Macho. Endelea msomaji.
Habari njema
Unaona, mwanaume mzuri anapoingia katika boma analeta habari iliyo njema.
huinenepesha mifupa.
Inafanya hata mke wake anafurahia, anasikia mzuri. Asante sana msomaji. Nataka tuweze kumwangazia kidogo tena mwanaume mzuri, ndipo tuweze kuona mwanaume mpumbavu, tuweze kuona anaonekana namna gani. Msomaji, kitabu ni cha Kutoka 21 aya yake ni ya 10. Tunaweza kumwangazia mwanaume mzuri jinsi anavyokaa. Mwanaume mzuri lazima aweze kutekeleza mambo mangapi wapendwa? Matatu. Na tunaenda anasema inasema namna gani?
Biblia inasema aya yake ya 10 kwamba ajitwalie mke mwingine
Huyo ni Kutoka 21 aya yake ya 10, kwamba ajitwalie mke mwingine. Anasema hivi,
chakula chake huyo.
anasema soma vizuri rafiki yangu, pole pole.
Inasema
Inasema chakula chake nini huyo mwanamke. Endelea msomaji.
chakula chake huyo
Yaani mwanaume anayeoa mwanamke lazima aweze kumpa chakula cha mdomo aweze kula. Twende msomaji.
na nguo zake
Lazima aweze kumvalisha nguo zake. Twende msomaji.
na ngono yake
Unaona sasa, mwanaume mzuri lazima aweze kumpea ngono huyo mwanamke ambaye amemleta.
atampunguzia.
Hata mpunguzia mambo mangapi? Mwanaume mzuri lazima aweze kuprovide chakula. Mwanaume mzuri lazima aweze kuleta pipi. Lakini hapa unapata kuna mwanaume alienda kuoa mtoto wenyewe tangu Disemba mpaka Januari hajawahi mnunulia hata nguo. Naona sasa, hivyo ndivyo maandiko inasema ya kwamba aweze kukaa. Msomaji, endelea msomaji andiko.
Ndiyo andiko linaendelea kusema kwamba umfanyie mambo haya matatu
Unaona, ukikosa kufanya mambo haya matatu,
ndipo atachoka aende bure.
mwanaume lazima ufanye mambo matatu. Jambo la kwanza, lazima uweze kuleta nguo, yani chakula.
Chakula,
Jambo la pili, lazima uweze kufanya namna gani?
kuleta nguo,
Ununulie pipi yako ambao unaompenda nguo. Hata mwanaume kama hujawahi nunua nguo, leo utoke na nguo sokoni upelekee pipi yako nyumbani nguo afurahie. Twende msomaji, ingine inasema nini? Na ngono yake ile. Unajua wanaume wa siku hizi wao kazi yao ni kuangalia mpira Arsenal ni mpaka saa 6 usiku, lakini ashughulikii mke wake. Kwa nini ulimleta sasa? Kama huwezi kumleta, kama huwezi kumshughulikia, unaenda kuangalia kazi. Vitu vingine ni simu, una chat, una chat, una chat, huwezi kushughulikia. Mwanaume mzuri lazima aweze kutekeleza mambo matatu hayo.
mambo matatu.
Wapendwa wanaume wenye mko hapa, muweze kutoka hapa mkijua ya kwamba lazima mtekeleze wajibu wenu. Mambo mangapi? Matatu.
Matatu.
Nataka kuweukia mwanaume pumbavu jinsi anavyokiendekana. Msomaji, nipe katika kitabu cha Hosea. Hosea 4 aya yake, Hosea 4 aya yake ya 10.
Hosea ni 4 aya yake ya 10.
Inasema namna gani?
Biblia inasema nao watakula lakini hawataishiba, watafanya zinaa lakini hawataongezeka,
Ninazungumzia mwanaume pumbavu jinsi anavyokaa. Yeye akipata mshahara, yeye ni kukimbia kuliza maraya katika Kiminini, kuliza maraya katika huko Kitale, kuliza maraya dunia yote mzima, na anawacha watoto wake tupu, wanakaa tu namna hivyo. Msomaji, twende kazi.
kwa sababu wameacha kumwangalia Bwana.
Unaona sasa, mwanaume pumbavu anawacha kumwangalia Bwana. Nipe Habakuki 2 aya yake ya 15.
Habakuki 2 aya yake ya 15. Tunamwangazia mwanaume pumbavu anakaa namna gani? Ndiyo, Habakuki 2 aya yake ni ya 15.
Habakuki 2 aya yake ya 15 anasema, ole wake yeye ampaye jirani yake kileo.
Aya yake ya 15 inasema hey, unaona sasa ole wake anayempa jirani yake kileo. Unaona wanaume wa siku hizi anawezi kukununulia hata kasoda ukunywe, lakini anaweza kukununulia chang'aa, anaweza kukununulia chang'aa, anaweza kukununulia pangi, anaweza kukununulia sigara, lakini hawezi kukununulia nini? Chakula nzuri. Msomaji, twende.
Naendelea kusema
Hey, leta andiko msomaji.
15, naendelea kusema, wewe utiaye sumu yako na kumlevya pia, ili kuutazama uji wao.
Hey. Hey. Ehe. Unaona sasa wanakupea kileo, unakunywa. Hata nyinyi ni mashahidi, mtu anapokunywa anatoa manguo, anaanza kutembea. Msomaji, tuende katika kitabu cha Isaya 5 aya yake 22.
Ndio
Tunamwangazia mwanaume pumbavu jinsi anavyokaa. Mwanaume pumbavu jinsi anavyokaa. Kitabu ni cha Isaya, Isaya ni 5.
Isaya 5:22 kitabu kinasema, ole wao walio hodari kunywa
Hey, ole wao. Naona sasa walio hodari kunywa. Ule ni mwanaume pumbavu, yaani anaweza kutafuta pesa aende kwa chang'aa, lakini hawezi kununulia watoto wake mkate, hawezi kununulia watoto wake sukari, lakini kwa chang'aa hako sawa. Twende msomaji.
kileo chenye nguvu,
Unaona sasa hiyo kileo anayotumia ni kenye nguvu. That is why unaona mwanaume akiwa anakunywa chang'aa anashika tu namna hivi, akishika tu namna hivyo, akiweka meza alafu anafunga macho, alafu anatetemeka tu, yani inaingia hiyo kileo. Kina nguvu, sio mchezo namna hivyo. Hii kina nguvu. Maandiko inasema ya kwamba ole wako wewe unayeendelea kutumia kileo. Twende msomaji.
watu waume wenye nguvu kuchanganya vileo.
Hey, hey. Unaona sasa, anaenda ananunua kumi kumi, alafu anachanganya na ingine. Huyo ni mwanaume pumbavu. Msomaji, nipe 11 aya yake ya 21, ya 29.
Ndiyo hiyo hiyo Isaya
Ya, tuende katika kitabu cha Methali. Tumerudi sasa katika kitabu cha Methali, tunamwangazia mwanaume pumbavu jinsi anavyokaa. Msomaji, 11:29.
Methali 11
Methali ni 11.
Biblia inasema,
Ataapisaye
ataapishaye nyumba yake mwenyewe ataulisi upepo.
ndio. Unaona sasa, anayetaapiza nyumba yake atarithi upepo. Unapata mwanaume anapiga bibi yake kila siku, unapata mwanaume anapiga watoto wake kila siku. Nataka nikwambie namna hivi ya kwamba utakapoendelea kuwapiga watatoka, utabaki peke yako, utarithi upepo. Twende msomaji.
Naendelea kusema, mpumbavu atakuwa mtumwa wa mtu mwenye moyo wa akili.
Unaona sasa, anakuwa mpumbavu, anakuwa mtumwa, anaishi tu namna hivyo. Msomaji, hebu tuende sasa 29 tuweze kumwangazia mwanaume pumbavu jinsi anavyokaa.
Ndiyo
29, kuna maneno hapo ambao maandiko inasema jinsi mpumbavu anavyokaa. 23 aya yake ya 29.
23 aya yake 29 inasema,
Tunamwangazia mwanaume pumbavu jinsi anavyokaa. Msomaji, twende.
ni nani apigaye yowe?
Nani anayepiga kelele na wewe? Ni mwanaume pumbavu. Twende msomaji.
Ni nani aliaye hole?
Unaona huyo mwanaume, that is why unaona mtu anapokunywa pombe anaanza kupiga hole, hole, fungua milango, fanya ye. Nani anayefanya hivyo? Ni mwanaume pumbavu. Twende msomaji.
Ni nani mwenye ugomvi?
Nani ako na ugomvi katika dunia yote, katika kila nyumba? Ukienda kwenye nyumba ambao mtu ambao ni mlevi, ambao ni mwanaume mpumbavu. Twende msomaji.
Ni nani mwenye mguno?
Unaona sasa, hata ukijaribu kutazama hapa, kuna mtu ambaye ako na maguno, alipigwa kofi, sasa amefura uso. Sasa ukimuuliza nini ilikupiga bwana, anaanza kusema hapa nilianguka nikafanya Kumbe alipigwa kofi kwa sababu ya ukorofi yake. Sasa ako na mguno katika mwili wake. Twende msomaji.
Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu?
Angalia watu ambao mko nao, mwenye ako na jeraha ambao haina sababu, uweze kujua ya kwamba huyo anaitwa ni mwanaume mpumbavu. Twende msomaji.
Ni nani aliye na macho mekundu?
Ni nani aliye na macho mekundu? Huyo ni mwanaume pumbavu. Anapokunywa zile vitu ambao viko nguvu vinafanya macho inatoka nje, mwanaume pumbavu. Wapendwa, lazima uweze kuangalia hii ya kwamba usipatikane katika kundi ya wanaume wapumbavu, wale ambao wanaopenda kukaa kumbe pombe, wale ambao wanaopenda kunywa pangi, wale ambao wanaopenda kukula vitu ambao ni vitu vingine, manyama manyama katika hotelini, lakini katika nyumba zao hakuna siku amewepeleka hata kadogo ka kipande kamoja kanyama. Msomaji, maliza andiko. Inasema namna gani?
Hiyo hiyo 23:30 nasema ni wale wakao sana kwenye mvinyo.
Aya sasa soma aya yake 20.
Inasema usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo.
Unaona sasa maandiko katika jioni ya sasa yanatuonya wanaume wenye mko hapa muweze kusikia neno la Mungu ya kwamba msiwe miongoni mwa wale ambao wanaokunywa nini? Mvinyo.
Mvinyo.
Endelea msomaji.
Mioyoni
Mioyoni mwao wanafanya namna gani?
mwao walao nyama kwa pupa.
Unaona sasa, unapata mwanaume amefanya kibarua kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini hawezi kupeleka pesa nyumbani. Anaenda kwa mutura, mahali wanachoma mutura, anaanza kukula hiyo mutura, hiyo ndiyo nyama kwa pupa. Anaanza kukula mutura, anakula mutura, lakini ukienda nyumbani kwake mwanaume hajawahi peleka chochote katika nyumba yake. Kwa hivyo wapendwa wa Kiminini, leo tumekuja kuambiana ukweli ya kwamba ukitaka kuwa mwanaume mzuri lazima uweze kulinda nyumba yako, lazima uweze kumpenda mke ambao umeleta katika nyumba yako, ili watu waweze kufurahia wanapokuona baba anapoingia katika boma, wanafurahia, wanafurahia, wanasema baba amekuja. Wapendwa, nataka niweze kuwashukuru kwa sababu ya kusikiliza kipindi hiki kwa jioni ya sasa. Tumeangazia watu wawili, tumeangazia mwanaume mzuri, tumeangazia mwanaume pumbavu jinsi anavyokaa. Ningependa kuambia ya kwamba ni vizuri tuweze kuoma kutoka kwa wanaume pumbavu, tuweze kuja kwa wanaume wazuri, ili Yesu aweze kufurahia akiwa na kuona ukiwa katika nyumba yako. Bwana wa mbinguni aweze kuwabariki. Tunaomba. Baba wetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa maana umekuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Umetufundisha mambo makubwa kweli kweli kuhusu familia zetu. Umetupa wajibu wa mwanaume katika boma, umetupa wajibu wa mwanamke katika boma. Mungu wetu, tunaomba uweze kusaidia wanaume wetu waweze kuwa wanaume wazuri watakaoongoza familia zao hadi kufika ufalme ambao unaokuja. Asante kwa maana utaendelea kutufundisha na hata vipindi vingine vichacho utaendelea kutufundisha. Nimeomba hayo kwa imani katika jina la Yesu mwokozi wetu. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki. Msiondoke, maana kipindi ambao kinaokuja ni kipindi cha familia na kipindi ambao ni cha unabii. Ni kipindi cha unabii ambao ndio nuru ya dunia. Ni kipindi ambao ndio nuru ya dunia. Hapa ndio wengi wamesema, ndio naona tukileta hiyo tunakosanisha watu wengine. Watu wengine wanaanza kutuchukia kwa sababu ya ukweli ambao tutakao usema hapa.
Bwana Enda wapi? Makaoni. Hivi sasa utayaga. Enda wapi? Makaoni.
Mahubiri
Eva.
Hawajali
Kabla do lolowu isoma sa Biblia. Amu Yesu kitanya kujo. Au batati ninye. Aya.